Unajua nani kufunga, mimi nilikuwa striker. Kufunga ni determination, sijue determination, unajua Kiingereza. Determination ni ile amu ya kusema kama hapa nafunga. Unajua wakati uko na kipindi kama hii mchezaji wote uwanjani, surtout washambuliaji, unapaswa kuwa anacheza na ile mentality nani ya kusema kama nikapata nafasi hii moja nafunga, nikapata nafasi moja nafunga, unasikia? Na kuna saa ingine kunaona wachezaji wengine anafika mbele ya goli hakuwa anajiandaa kama atapata nafasi ile, na kama ulijiandaa mkichwa, leo nitafunga, nitafunga, ni rahisi, unasikia? Na wakati mpira unakuya, utakuwa na ile determination ya kupiga na hamu ya kusema kama hapa nimalize, unasikia? Na ila ukiangalia namna tunakosa hii magoli, na jinsi unatoka kusema, nadhani kama kitu kenye kinanipatia wasiwasi, unasikia, ni ile kukosa kufunga. Me ila ukiangalia hisi timu tunacheza, ukiangalia mpinzani wetu leo anatoka na pointi 3, me ila anapata nafasi ngapi ya kufunga? Apate nafasi ya kushindia mbili ya kufunga goli, unasikia? Na ile balance coach na wachezaji, wakati mko na timu mnacheza, amufike amcheze vizuri, amufike mbele ya goli na mpinzani anakushambulia kila mara, anapata fasi, unaweza kuwa na wasiwasi kubwa, unaweza kuwa na wasiwasi sababu hapo unaweza kusema "Ah, timu wangu haifanyi nani chochote", na ila unatoka kusema tunacheza vizuri, tunashambulia, tunapata mafasi kipindi ya pili eh. Hapa sasa ni kufanya nini? Ni kufikiria namna gani tunaweza kufikia sasa kwa kuweza kuendelea kutumika kuhusu finishing.
Lakini Papa Zahera, una wachezaji wazuri kwenye eneo, kwenye benchi line ulikuwa naye Meddie Kagere, Hassan Kabunda ambao kipindi cha pili kama walichelewa sana, kwa maana namna ambavyo walifanya pressing hasa katika second half.
Ndio, ndio. No, haikuwa sema walichelewa. Wachezaji wenyewe walikuwa pale, wenyewe walikuwa wanacheza. Ukiangalia Masawe anacheza vizuri sana, Masawe anacheza vizuri sana, kuna kitu kama donc iko ni kuona kama tufanye nini, tunaanza kufanya balance, eske tumtoe aendelee? Unasikia ile wasiwasi ya kusema kama tumtoe aendelee, ndio inaacha kama muda unapita kidogo me, ila sio kusema tulichelewa kuingiza Kabunda, Meddie Kagere kwa nini, sio kuchelewa. Meddie Kagere alipata nafasi ya kwenda kufunga pale, eske iko na rapport kusema hii kuchelewa yake nafasi anapata haina nani, haina rapport. Rapport ni kusema kama hata ukacheza dakika 10 unaweza pata fasi na unaenda unafunga. Meddie Kagere aliingia inabakia dakika 20, unasikia, na dakika 20 ni mingi kwa striker kufanya difference, na alipata fasi ile fasi mie striker wangu zamani ile siwezi piga pale juu beki wote walishakuwa mstari mwana, mimi naenda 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 na wabeba na nafunga, unasikia, na ila aliamua kupata tu mpira acha mpige, unaelewa? Donc pale haina rapport ya kusema kama muda alicheza na sababu fulani aliingia nani, no, ile haina nani, haina kuchelewa. Mimi naweza ingia dakika 5 na nikakufunga.
Mwalimu, mechi tatu alama tisa zote umezidondosha, zina tafsiri gani kwenye ligi kuu ya NBC, ama tuendelee kukupa muda kwenye michezo ambayo imesalia?
Bon, mechi tatu ni pointi ngapi?
Tisa.
Pointi 9. Na timu zote zina pointi 9.
Hapana,
Sisi tunacheza kwa kubeba ubingwa.
sijafahamu malengo ya Namungo.
Yeah, okay. Malengo yetu tunajua, okay, na pointi 9 kwa mechi tatu na kufatana na matimu yenyewe iko mbele yetu, haiko sema pointi 3 pointi 9, kila timu yote yenyewe ya ligi kuu iko na pointi 9. Unasikia? Kuna matimu yenyewe kuna pointi 1, kuna timu yenyewe na pointi 3, kuna tunaweza tukawina mechi moja tu na tukapita hata timu mbili tatu.
Mwalimu, tukushukuru sana na tukutakie safari njema pia kwa.
Unasikia? Asante.